Nitafanyaje sasa? Na mimi ndo aishanikuta. Sina jinsi, sina pa kuelekea mimi unavyoniona. Mimi ni mnyonge kwa sasa. Sijui niende wapi unavyoniona hapa nilipo. Yameshanikuta mambo mimi. Sina cha kuongea wala sina budi. Mimi ameshanikuta. Kwa hiyo lazima niwe naongea tu hivyo kwa sababu kwa sasa mimi ni mwanga ambaye nimekumbwa na mafuriko, ambaye sijui nitaokoka vipi wala sijui ni nani atakayeniokoa kwa sasa hivi.
Pole sana Mama Hadija, nakusikia. Endelea kuongea naye Mama Hadija.
Nilikuwa nakuomba samahani Mama Hadija. Mimi niko tayari kwa lolote lile. Yaani hata unifanyie nini, ila mimi mume wangu namuhitaji. Yaani mimi nimeshakubali mpaka kuwa mke mwenza. Kwa hiyo naomba unisamee ili mimi niweze kuwa mke mwenzio, niweze tu kuwa karibu na mume wangu. Ninachohitaji ni hicho tu kwa sasa.
Upo tayari hata kuwa mke mweza, hata kuwa kama mtumwa ndani ya sehemu ambayo ilikuwa ni ndoa yako.
Ndiyo.
Mume chaneli yetu kama ilivyo kawaida, chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali. Bado tupo na Latifa hapa, Wifi Latifa unamjua vizuri sana, ila leo tumemtembelea na tumemkuta kidogo mnyonge, nafikiri ile jambo linazidi kumtafuna. Nampa mic aongee mwenyewe, aongee na mume wake Hasani, aongee na mke mwenzie Mama Hadija, mama yake mkwe, rafiki yake adui. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa, pole bwana.
Asante.
Tumekuja hapa kwanza, nataka kujua ulisema unaomba msamaha vipi, wameshakusamehe?
Bado hajanisamehe ila naona kama kuna dalili ya kunisamehe. Kutokana na leo nimekuja na mengine kabisa.
Leo umekuja na mengine kabisa.
Nimekuja na msamaha mwingine kabisa.
Okay. Mimi nakupa mic uombe huo msamaha unaosema umekuja kuomba.
Mimi nimekuja kumuomba samahani Mama Hadija.
Mama Hadija. Yule aliyekuibia mume.
Ndiyo, nadhani wapenzi watazamaji labda mnaniangalia kwa sasa mtaona ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu katika maisha ya sasa hivi hamna vitu kama hivyo. Ndo kwanza mimi naona. Lakini mimi nimeona kama nijishushe ili mradi ndoa yangu irudi kwenye mikono yangu. Naona Mama Hadija ndo chanzo cha ndoa yangu kuvurugika, kwa hiyo nilikuwa nimesema nimuombe tu nini? Samahani. Ndio maana nasema nimekuja hapa kwa ajili ya kumuomba Mama Hadija samahani. Anisamee tu, mimi ni mwanae na mimi kama nimemkosea naomba anisamee. Asiongee maneno, yeye kama mzazi anajua maana ya mume au uchungu wa mume. Asingetakiwa kufanya haya, ila kwa sasa hivi tayari kashakuwa mke mwenzangu. Sina budi wala sina jinsi, isipokuwa tu mimi nimekuja kumuomba samahani, ikiwezekana tu hata niwe mke wa pili, kwa sababu mume wangu kuna siku niliwaambia, nilimsimamisha, tuliongea mengi sana, ila yeye alivyokubali akasema basi kama ni hivyo ukubali nikoe uwe mke wa pili. Kwa hiyo sina budi, kama ni hivyo tusameheane mimi na yeye ili mimi niwe mke wa pili. Siwezi kukataa mimi kuwa mke wa pili. Nimeridhika kwa kweli, yeye tu awe mke mwenzangu. Mimi nikifika hapo kwao nitakuwa mtumwa. Hata wakiniambia nioshe vyombo, wakiniambia nifanye hivi niwe nawahudumia, mimi nitafanya, niko tayari. Mradi tu niwe karibu na mume wangu, ili mwanangu awe karibu na babake, awe anamuona babake kwa wakati, sababu mtoto ananisumbua. Kuna saa mtoto ananiambia namtaka baba, sina ya kumwambia kwa sababu yule tayari ni mtoto. Ila mimi nahitaji tu mume wangu arudi, au la mimi niende nikaishi nao. Mama Hadija, naomba unisamee, nahitaji kuwa mke mwenzio kwa sasa.
Mani Latifa. Unatupa uchungu na simanzi kwa maneno unayoyaongea, hasa ukizingatia wewe ndiye mwenye ndoa halali ambayo imevunjiwa. Kwa nini unaamua kufanya hivyo?
Nitafanyaje sasa? Na mimi ndo aishanikuta. Sina jinsi, sina pa kuelekea mimi unavyoniona. Mimi ni mnyonge kwa sasa. Sijui niende wapi unavyoniona hapa nilipo. Yameshanikuta mambo mimi. Sina cha kuongea wala sina budi. Mimi ameshanikuta.
Kwa hiyo lazima niwe naongea tu hivyo, kwa sababu kwa sasa mimi ni mwanga ambaye nimekumbwa na mafuriko, ambaye sijui nitaokoka vipi, wala sijui ni nani atakayeniokoa kwa sasa hivi.
Pole sana Mama Hadija, nakusikia. Endelea kuongea naye Mama Hadija.
Nilikuwa nakuomba samahani Mama Hadija. Mimi niko tayari kwa lolote lile. Yaani hata unifanyie nini, ila mimi mume wangu namuhitaji. Yaani mimi nimeshakubali mpaka kuwa mke mwenza. Kwa hiyo naomba unisamee ili mimi niweze kuwa mke mwenzio, niweze tu kuwa karibu na mume wangu. Ninachohitaji ni hicho tu kwa sasa.
Upo tayari hata kuwa mke mwenza, hata kuwa kama mtumwa ndani ya sehemu ambayo ilikuwa ni ndoa yako?
Ndiyo.
Mume anauma kiasi hiki.
Mume anauma. Kwa ambaye hajapitia mambo kama anayopitia kwa sasa hivi, ataniona kama vile mimi sina akili. Wapo wanaonitoa fahamu, wapo wanaoniona mimi sina akili, ila usiombe akakukuta. Yakikukuta utajua umuhimu wa mimi haya ninayopitia kwa sasa hivi.
Pole sana. Mume wako alikuwa ni msaada kwako kwa kiasi gani mpaka unatoa machozi?
Ana msaada, aliyekuwa na mume ana mume tu. Yaani msaada anao mkubwa sana. Sababu mkiwa wawili ndani ya nyumba basi kuna mambo mnashare mbalimbali. Mawazo. Ila kwa sasa nipo peke yangu. Hata nikiwa nawaza basi nawaza peke yangu. Sina msaidizi, sina mshauri, sina nini. Mtoto ananililia, namtaka baba yake. Sijui nimwambieje kwa sababu ni mtoto kweli anamhitaji baba yake. Kwa hiyo ndio maana unanikuta mimi kama mzazi siwezi kukaa kumsononesha mwanangu na kati babake yupo. Ndio maana nimekuja kuomba samahani. Basi kama kuna uwezekano mimi tu niwe hata mke wa pili ili yeye awe bi mkubwa, haina shida. Nimeshaamua kushare naye, nimekubaliana naye. Yes, ndo mwenye akili, ila Mwenyezi Mungu yupo. Kama Mwenyezi Mungu yupo atatoa haki yake duniani.
Sema maneno ya uchungu kweli haya, maneno ya uchungu. Ulijaribu kuongea tena na Hasani uone yeye anasemaje, kwa sababu nasema yeye ulimwambia kwamba upo tayari kuwa yupo tayari yeye kukuoa mke wa pili. Ulivyoongea naye anasemaje? Maamuzi mpaka atoe Mama Hadija au hata yeye anaweza akatoa maamuzi?
Kwa sasa hivi mume wangu maamuzi hana. Yaani kama mtu aliotekwa. Yaani hana maamuzi yoyote. Ni mtu aliyetekwa kwa sasa hivi, hawezi kuongea kitu chochote kwa yule mama. Yaani kama mtu aliyewekwa kwenye chungu, anajua mwenyewe huko alikomuweka. Ila kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Ipo siku mume wangu huko alikowekwa atakuja kutoka, na mimi nalala nikiomba kila kukicha dua yangu ije kufanikiwa kwa Mwenyezi Mungu.
Nakosa maneno ya kuongea. Mama aliahidi kukusaidia, mama yako Mama Latifa, mpaka sasa amefikia wapi?
Mamangu naye sijui ndo dawa zimemuingia, sijui ni vipi, simuelewi mpaka sasa hivi. Yeye anachokaa akiniambia kwamba niachane na huyo mwanaume, kwani wanaume wengine wapo, nitapata mwingine. Sikatai, ila akiwa kama mzazi alitakiwa yeye mimi anipambanie, kwa sababu yeye ni mamangu tayari na mimi mwanae tayari nishapenda. Na mimi nishasema siwezi kubadilisha wanaume, eti leo huyu kesho huyu, siwezi. Sababu leo hii Hasani kafanya hivyo, kesho natafuta mwingine naye anakuja kunifanyia hivyo hivyo alivyofanya Hasani. Nitatembea na wanaume wangapi? Na ndio maana nakomaa na huyu huyu, na sababu najua sio akili yake. Ipo siku atarudi tu na tutaendelea na maisha yetu kama kawaida. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa kwenye hili, sababu najua kabisa mume wangu sio akili yake, sio akili yake kabisa. Yeye anafanywa tu vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima mimi nikiwa kama mke nipambane mpaka tone la mwisho, nijue kabisa hatima ya mume wangu ni ipi. Nitakapochoka basi tanawa mikono, ila kwa sasa hivi bado sijachoka.
Mama Salama anasema alitaka kukusaidia lakini umemkimbia. Kwa nini?
Mama Salama anasema nitaka kumkimbia. Ni kweli, kwa sababu Mama Salama simpingi. Anapambana kwa ajili yangu, tena namsifu sana. Ni mama ambaye ana uchungu na mimi, tena hata zaidi ya mamangu alonizaa. Lakini sasa Mama Salama kinachomuuma na kumkera ni hivyo mimi ninavyohangaika kuenda na kwa huyo mwanaume, wakati yeye tayari ameshanikanya. Ila sasa mimi siwezi kukaa nikaongea naye kwa sababu mimi tayari yani mambo ya yani nikisikia mtu ananiambia kuhusu mume wangu eti kwamba niachane naye, kwa kweli huyo ni adui yangu, sio mtu mzuri kwangu. Yaani ukitaka mimi na wewe tuelewane, basi kaa chini nishauri, tujue tunafanyaje kuhusu mume wangu. Lakini sio kukaa kuniambia eti kwamba mimi niachane naye au nifanye hivi nifanye hivi, hapana. Tayari ukishaona umeniambia hivyo, wewe ni adui yangu. Na ndio maana mimi juzi alivyokuja nimemkimbia kutokana na hivyo anavyonishauri. Sijapenda kwa kweli.
Okay, ni sawa. Unasema mtoto anakuuliza kuhusu baba yake, na shida sasa ni nini? Wewe unakosa jinsi ya kumtuza, kwamba anakosa fedha, baba hamhudumii mtoto akiwa mbali, au ni nini hasa kikubwa ambacho mnahitaji kutoka kwa baba wa mtoto?
Kifedha naweza mwenyewe kumhudumia mwanangu, japokuwa kwa sasa hivi hata hela yenyewe sitafuti kama mwanzo nilivyokuwa natafuta kutokana na msongo wa mawazo. Ila natafuta sababu na mambo kibao, lazima nitafute hela. Na mwanangu kusema kuhusu swala la hela siwezi nikamfanya akahuzunika au akasononeka eti kwa sababu labda simpi hela ya shule au vipi, hapana. Ila isipokuwa babake alishamzoea, akirudi nyumbani anajua kabisa nimetoka shule namkuta baba karudi, tunacheza tunafanya hivi, baba kaniuliza kanifanyaje. Sasa hivi babake hayupo, ndio maana anaulizia, lakini sio kusema kwenye swala la hela au la nini, hapana. Tunamhitaji kwa sababu hiyo, tumemzoea. Wenyewe tulishazoea, tukikaa labda saa ya chakula tunakaa wote, tunakula pamoja, tunaongea mambo yetu pamoja. Sasa hivi hayupo, lazima mtoto aulize.
Baba yuko wapi? Sasa hiki kitu ndo ambacho wewe kinakutia uchungu, mtoto anapokuwa anaulizia ulizia baba yuko wapi.
Ndio.
Sawa, sasa umemomba msamaha Mama Hadija, unamwomba msamaha, unamwomba akuruhusu uende pale. Unafikiri kosa lako wewe kwa Mama Hadija ni nini?
Kosa langu Mama Hadija, labda vile siku ile nilivyomfukuza kwangu na kupigana naye, labda ndo akaamua kunikomesha kwa staili hii kwamba labda nitembee naye kabisa. Yes, alikuwa anahisi sasa ngoja nitembee naye kabisa ili nimkomeshe. Ehe, kwa hili nakiri kweli mamangu umeshinda, we ni mshindi na umenikomesha. Ila naomba nisamee, mimi si ndo mwenye makosa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu nisamee ili mradi nini? Mimi nirudiane na mume wangu, hata nikiwa mke wa pili nimeridhika. Sitojali wala nini, kwa sababu kama ni kunikomesha ushanikomesha. Na mpaka sasa mimi hapa nilipo ni kama mtu ambaye sijavaa nguo, nanuka mavi. Ila pote la pote yote hayo mimi nitaweka pembeni. Ninachohitaji tu ni kurudiana na mume wangu.
Na ukirudi mle ndani huwezi kuwa na kinyongo, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mama mjengo.
Siwezi kuwa na kinyongo. Mimi shida yangu tu niwe namuona, nasikia sauti yake kwa karibu. Basi wao wakiwa wanaamua hata kila siku wao wanalala pamoja, mimi nisiwe nalala naye. Potelea pote, ila mwanangu tu awe anamuona babake kwa karibu basi.